Uzuri ni kwamba Mungu hana hasara. Wewe leo hata ukisema wokovu haulipi, unaamua kuacha, Mungu anaokoa wengine. Kwa hiyo hilo lisikudanganye kwamba ukafikiri kwa sababu umefika mahali umemsubiri Mungu hajatenda, basi ukiacha wokovu au ukimwacha Yesu inaweza kubadili chochote katika ufalme wa Mungu. Haiwezi. Mungu ana watu wengi, yaani zaidi ya wewe, Mungu ana watu wengi. Hata kama mkoa wako wote wakaamua kumkataa Yesu, bado haimaanishi kwamba Mungu anabadilika. Hapana. Kwa hiyo achana na mtazamo wa kwako kufikiri kwamba labda Mungu aidha hayupo au ukaamua kughaili kumfuata Yesu kwa ajili ya vile ambavyo umeona Mungu aidha hajakujibu katika yale uliyotaka, unaamua kuiacha imani. Huo ni mtazamo tu finyu wa kwako kibinafsi, lakini si kwamba inaleta tija mbele za Mungu, si kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya au kikambadilisha Mungu. Hapana. Kwa hiyo mapito yako unayopita, haijalishi ni amani, ni furaha au ni huzuni, bado haibadilishi chochote kwa ajili ya Mungu. Ukiamua kumwacha Yesu, unapoteza thamani ya maisha yako. Nataka nikwambie, kama wewe unafikiri sababu ulionayo wewe inatosha kumwacha Yesu, kuna watu wengi ambao walikuwa na sababu kubwa kuliko wewe ambao hawakumwacha Yesu na wamemuona Mungu katika maisha yao. Inawezekana wakati mwingine wakati wako wa kujaribiwa. Sasa kitu kidogo tu kama hicho unataka kumwacha Yesu, unafikiri ukimwacha Yesu unapata faida gani? Unadhani katika maisha haya kuna faida nje ya Yesu ambayo mwanadamu anaweza kapata, au kuna mema yoyote ambayo mtu anaweza kayapata na akayafurahia nje ya Yesu? Hapana. Nataka nikwambie, ukimwacha Yesu umeacha uzima wako mwenyewe, na mengine hata kama ukiyapata ni kujilisha upepo. Kwa hiyo ni afadhali kusonga mbele. Changamoto ni kweli zinakuwepo, majaribu yapo, kujaribiwa kupo. Yesu analiambia kanisa katika Ufunuo, mtajaribiwa, wengine wenu mtatiwa na Ibilisi katika dhiki ya siku 10, mjaribiwe. Katika dhiki ya siku 10 wajaribiwe, lakini wametakiwa kuwa waaminifu mpaka mwisho. Sasa wewe changamoto tu kidogo, Mungu amenyamaza tu kidogo, alafu unakata tamaa, unataka kumwacha Yesu. Ukimwacha Yesu umepoteza jumla. Na usifikiri kwamba eti unapojaribu kuiacha kazi ya Mungu kwa sababu yeye hajakujibu kama unavyotaka, usije ukafikiri hata siku moja kwamba unaleta hasara yoyote kwa ajili ya Mungu. Hamna, ni kujidanganya tu. Yaani Mungu ana watumishi wengi wakubwa kuliko wewe ambao amejisazia. Eliya alifika mahali akachoka sana katika safari yake, akamwambia Mungu, mimi naomba kwa kweli uchukue roho yangu kwa sababu mimi nimebaki peke yangu, nao wananiwinda roho yangu. Lakini katika hilo Mungu anamwambia hivi, hujui mimi nimejisanzia watu 7,000 ambao hawapigi goti kwa Baali, nimejisanzia akiba. Kwa hiyo hazina ya Mungu ni kubwa, na wakati mwingine inawezekana wewe unaangalia kwa mtazamo wako au kutokana na maneno ya watu unadhani kwamba labda Mungu ameishiwa. Aidha wewe ukiacha kazi yake basi Mungu anaweza kupata hasara. Na kwambia Mungu hawezi kupata hasara yoyote. Zaidi sana unapomwacha Yesu, wengine wanainuka na kutiwa nguvu, wanaendelea mbele zaidi, watajiepusha na kuanguka kwako. Kwa hiyo usije ukafikiri kurudi kwako nyuma wewe kunaleta hasara kwenye ufalme wa Mungu. Hapana, Mungu ni wa mahesabu mengi tangu zamani. Yaani Mungu kusudi lake litakamilika tu. Ukiamua kushindwa njiani ni wewe umeamua, lakini haileti hasara yoyote mbele za Mungu. Kujaribiwa lazima ujaribiwe. Eti wakati mwingine kwa sababu una uhitaji, Mungu umemuomba miaka 5, miaka 7, miaka 10, Mungu hajakujibu, basi unaamua kuacha imani au unaamua kurejea nyuma. Sasa itasaidia nini? Ni kipindi chako cha kujaribiwa, usimame sasa kumwangalia Mungu. Unataka kuacha imani. Eti mimi ninaona kwa sababu Mungu hajanitendea au Mungu kwa sababu hujanijibu katika hili basi Mungu haupo. Hata kama dunia nzima iseme kwamba Mungu hayupo, haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Mungu anakuwepo, yuko vile vile na atabaki kuwa ni wa kuheshimiwa. Sembuse na wewe mtu mmoja, sembuse na nyinyi watu watano, watu sita. Unaweza ukaunda wakati mwingine ka kikundi fulani kanachoweza kukuunga mkono juu ya mtazamo wako ulionao wewe kwamba kwa ajili ya kukuacha imani. Nanyi hata kama mkifanikiwa watu 6 7, bado hamleti hasara yoyote. Nataka nikwambie hata kama mtashawishi kanisa nzima hilo liweze kufuatana na upuuzi wa kwako wa kutaka kuona kwamba Mungu hayupo au Mungu hasikii, bado haimbadilishi Mungu. Hiyo itakuwa ni hasara yenu na nafsi zenu, lakini bado Mungu anabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa wa kuheshimiwa. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ya kwamba unapojaribiwa, unapopita katika wakati mgumu, bado Mungu anakuangalia wewe unavukaje ng'ambo. Mungu si katika raha tu, tunampenda Mungu hata katika shida. Si tu Mungu tunampenda anapotujibu tu, asipotujibu tunakengeuka. Hapana, tunampenda Mungu katika raha na shida, atujibu au asitujibu, yeye ni Mungu, tutampenda na kumtumikia daima. Kwa hiyo ukiacha kazi ya Mungu, ukiacha imani, ni wewe tu.
Unarudi tu, wala usipoteze muda kufikiri watu wengine wanakuwa wanaweza wakafadhaika kwa ajili yako. Wakati mwingine ni kiburi chako tu kinakudanganya, eti mimi, pasipo mimi huduma haiwezi kwenda, pasipo mimi kazi ya Mungu mahali hapa itazorota. Haiwezi kuzorota. Wapo watu Mungu amejisazia akiba. Kwa wewe unapolegea kwa ajili ya kiburi chako na kudhani ya kwamba ukiacha imani au ukiacha kazi ya Mungu unaweza kusababisha hasara yote kwa Mungu, hapana, unakuwa umejisababishia tu hasara wewe mwenyewe. Lakini kwa nini upoteze sasa? Umetoka mbali. Ile hatua uliyoichukua kwanza ya kumwamini Yesu na kumfuata kwamba ni Bwana na Mwokozi wako ikulinde hata leo. Simamia leo. Leo ni wakati wako wa kujaribiwa tu. Usimwache Yesu. Eti unamwacha Mungu kwa sababu leo hajakujibu kwenye huduma yako. Kumbuka Mungu amekutoa mbali. Ile tu Mungu alikutendea mwanzoni, alikutendea mambo makubwa, itoshe kuwa ni ishara ya wewe kuendelea mbele leo. Kwa nini unataka kukata tamaa vitu tu vidogo? Kuna watu wamepita katika mapito mazito kuliko hilo la kwako. Wewe unaliona la kwako kwa sababu hujaona watu waliojaribiwa zaidi yako. Lakini ni njia ya Mungu kabisa kupitishwa kwenye majaribu. Wewe hata kama ni mtumishi mkubwa, ni kweli ulikuwa na maono ya kufanya kazi ya Mungu makubwa, ukamuomba Mungu akubariki, akutendee juu ya lile ambalo ulilotaka, lakini Mungu hajafanya kama ulivyotaka. Hiyo haimaanishi kwamba Mungu amebadilika au Mungu hayupo. Hapana, usijidanganye. Lazima unatakiwa ujue kwa Mungu kuna nyakati za wewe kuinuliwa, kuna nyakati za wewe kushushwa, kuna nyakati za wewe kukaa kawaida, kuna nyakati Mungu za kusema, kuna nyakati za Mungu kukusikiliza, kuna nyakati za Mungu kunyamaza na kukuangalia. Kwa hiyo unapotaka kuacha wokovu kwa sababu yoyote ile ya changamoto ulionayo kimaisha, Yesu sio wa kumwacha kirahisi hivyo bwana. Usizani kwamba unapomwacha Yesu unaweza kusababisha hasara yoyote kwa watu ambao wanaoendelea kumfuata Yesu. Hapana, hauwezi kusababisha hasara yoyote. Wala usifikiri kwamba eti kuacha huduma yako ambayo Mungu alikupa ufanye, ukafikiri kwamba ukiacha huduma unakuwa umetia hasara yoyote kwa ajili ya Mungu. Hapana. Usidanganywe na mtazamo wako kwa vitu vidogo kama hivyo ukafikiri Mungu anaweza kufadhaika eti kwa sababu ulikuwa mtumishi mkubwa sana, ukihubiri watu wanapona, wagonjwa wanapona, leo Mungu umemwomba hajakujibu. Hapana. Kuna wakati wa kujaribiwa, lazima upimwe kwenye mzani. Wewe unataka kila siku Mungu anakuangalia wewe tu, Mungu anakusikiliza wewe tu. Kuna wakati unatakiwa ujaribiwe. Kuna wakati mtoto anaweza akakuita mama, mama, unaitika. Wakati mwingine, lakini anapokuwa mtu mzima, anapoendelea kukua, kuna wakati ambapo mtoto anakuita lakini huwezi kuitika. Unamwangalia huyu mtu akili yake ikoje. Au wakati mwingine mtoto anakuita anataka kuulize kitu, unanyamaza, si kwa sababu unataka tu kunyamaza, lakini unataka kuone akili yake inamruhusu kufanya nini au inamuongoza atafanya nini juu ya hili. Kwa Mungu naye wakati mwingine unaweza ukawa unamuomba, umetoa vitu vingi, umejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ukijiangalia unaona ni mwenye haki kabisa kwamba Mungu akutendee kila kitu, lakini nataka nikwambie wewe si bora kuliko watu wengine. Mungu anaweza kukufanya tu vyovyote anavyotaka. Kwani Ayubu alikuwa na dhambi gani? Lakini ujue kwamba Ayubu alikuwa ni mkamilifu na mwelekevu, lakini alipita kwenye wakati mgumu kiasi ambacho inawezekana ungekuwa wewe ungekuwa umeacha hata nusu ya safari hujafika. Lakini angalia Ayubu amepita katika miaka mingi, ameondolewa mali zake zote zimeisha. Kumbuka alikuwa ni tajiri sana, amefika mahali watoto wake wameondoka wote, bado Ayubu anaendelea na Mungu. Ikafika mahali sasa afya, shetani anasema hapana, huyu ni ngozi kwa ngozi, mfupa kwa mfupa, atakuacha tu. Lakini Ayubu amesimama imara, anaendelea kumfuata Mungu kwa sababu anamjua aliyemfuata. Leo wewe kidogo tu unataka kutiwa moyo, eti kwa sababu wapendwa wenzangu hawanitii moyo, kwa sababu wapendwa wenzangu hawajanifuata, kwa sababu wapendwa wenzangu hawajanitia moyo katika basi naacha wokovu. Unaacha wokovu kwa sababu hiyo? Unadhani hiyo ni sababu? Hiyo ni hasara ya kwako. Eti kwa sababu mimi katika huduma nimemwomba Mungu atende ishara, hatendi ishara yoyote. Mimi ni kweli niliitwa na Mungu, lakini simuoni Mungu akiponya kupitia mimi. Hapana. Kaa, tulia, tafakari, peleleza njia yako, lakini vumilia machoni pa Bwana. Kuna saa ya kungoja. Watu wengi wanaanguka kwenye saa ya kujaribiwa na saa ya mangojo. Saa ya kungoja watu wanaanguka kwa sababu ya kukosa ufahamu. Lakini ni heri, ni jambo la msingi sana kama ukijua ni jinsi gani imekupasa kusimama kwa ajili ya Mungu saa ya kungoja. Usimwache Yesu kwa sababu hajakuitika juu ya lile ulilohitaji. Wakati mwingine umemfuata Yesu kwa sababu ulikuwa na shida fulani ambayo ulihitaji aweze kuikomesha.
Au kuiondoa katika maisha yako. Umemfuata Yesu kwa sababu ulikuwa na uhitaji katika eneo fulani. Aidha ulikuwa ni mgonjwa, au ulikuwa una shida ya mtoto, au ulikuwa una uhitaji kwamba Mungu akukamilishie swala fulani. Lakini tangu ulipofika kwa Yesu umeokoka, lakini unaona lile jambo liko vile vile, Mungu hajalishughulikia. Sasa unajaribu kuwaza kwamba aidha urudi tu nyuma umwache Yesu kwa sababu hujapata faida juu ya lililolitaka. Hapana, Yesu ni zaidi ya kuponywa magonjwa. Yesu ni wa thamani, ni zaidi ya wewe kupewa mtoto. Yesu ni zaidi ya wewe kupewa hitaji unalolitaka. Kwa hiyo usigaili katika imani kwa sababu Yesu hajakusikia au hajakujibu kama ulivyotaka. Kumbuka kwamba Mungu ni mfalme mkuu. Kwa mfano, wewe ni raia, lakini wapo viongozi wa nchi kama rais. Rais tuchukulie ndo mfalme mkuu sasa. Hivi wewe kama wewe unaweza ukamlazimisha rais akufanyie kile unachotaka wewe kwa wakati wako? Hata kama ni jambo ambalo linamhusu yeye aweze kulishughulikia, unaweza ukamlazimisha kwamba nahitaji sasa ufanye hivi na hivi na hivi, atakusikiliza. Lakini Mungu ni zaidi. Sasa leo watu wanatamani Mungu awatendee kama ni mfanyakazi wao. Yaani mtu anaenda kwa Mungu kwamba Mungu nataka hivi na hivi na hivi. Mungu ananyamaza. Nataka hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu ananyamaza. Alafu mtu anasema Mungu usipofanya hivi na hivi basi mimi naacha. Alafu Mungu ananyamaza. Anasema kwa sababu nimefanya hivi Mungu hajasikia basi mimi siwezi kuendelea. Kama huwezi kuendelea ni wewe, ni kupungukiwa kwako kwa ufahamu kwa ajili ya Mungu. Lakini kwa watu wenye ufahamu sahihi katika Yesu Kristo hauwezi kumwacha Yesu kwa sababu ya mapito. Wakati mwingine mahali unapoabudu au mahali ambapo ulikuwa unategemea pasimame na wewe katika imani pamekukatisha tamaa. Wakati mwingine mwelekeo au mtazamo wa kikanisa au mtazamo wa viongozi wako umeharibika kabisa, na lile ambalo ulikuwa unalitegemea kuliona kwamba lingeweza kutengenezwa halijatengenezwa na viongozi wako. Sasa imefika mahali ambapo imekuvuruga, unatamani kuiacha imani kwa sababu msingi uliotarajia haujawa ndivyo sivyo. Lakini nataka nikwambie, ile tu wewe kujua kwamba ipo neema katika Kristo, ukaamini ile siku moja, ukaamini zile siku mbili, ukafuata, tunza sana hicho ambacho ulikipata. Yesu ni zaidi ya uongozi wa kanisa. Yesu ni zaidi ya viongozi ambao ungeweza kuwategemea. Kwa hiyo simama mwenyewe sasa katika wokovu. Usimwache Yesu kwa sababu viongozi wamekukatisha tamaa. Usiache wokovu kwa sababu ndugu hawajaja kukutia moyo katika shida. Ni kweli wakati mwingine umejitoa sana katika shida za wengine, lakini wapendwa wenzako hawajaja kukuona, wapendwa wenzako hawajakutia moyo katika hilo, lakini bado Yesu ni zaidi ya wapendwa. Yesu ni zaidi ya viongozi wako wa imani. Kwa hiyo wakati mwingine ni Yesu anahitaji usimame sasa kwa imani yako. Kwa hiyo wakati mwingine Yesu anawatoa wale ambao uliwaweka mbele na kuwategemea ili ya kwamba uweze kumwangalia yeye kama yeye. Kwa hiyo angalia uweze kusimama vizuri. Usimame vizuri uendelee, kwa sababu kawaida ya Mungu kuna nyakati ambazo mwanadamu anapitishwa ili ya kwamba kuweza kupimwa imani. Si kila wakati ambapo unapomwita Mungu atakuitikia kama unavyotaka. Si kwamba Mungu asikii, Mungu anakuwa anakusikia lakini hatakuitikia kama unavyotaka. Kuna mazingira Mungu atakuangalia, kuna mazingira Mungu atakusikiliza, kuna mazingira Mungu atakaa pembeni ya kuangalie, kuna mazingira Mungu atakaa pembeni ya kusikiliza lakini asikujibu, kuna mazingira Mungu atakuachilia utoke hata mazingira fulani au pite katika nyakati fulani ngumu ili uweze kujaribiwa, lakini unatakiwa kuwa thabiti katika imani. Kwa hiyo kama ni mtumishi, wakati mwingine umetumika sana, hujaona faida ya kumtumikia Mungu, unataka kuacha au kughairi katika hiyo kazi. Nataka nikwambie, kazi ya Mungu unapofanya usifanye kutarajia kulipwa leo. Ukifanya kutarajia kulipwa leo, ndio changamoto inayokuja na kukufanya uweze kukata tamaa kama Mungu asipokulipa. Kazi ya Mungu hatufanyi kwa sababu tunataka faida ya leo. Kwanza, cha kwanza kinachotufanya tuifanye kazi ya Mungu kwa sababu tunampenda Mungu. Kwa sababu tunampenda Mungu, ametupa neema ya wokovu katika Mwokozi Yesu Kristo. Tunampenda Mungu, kwa hiyo tutaifanya kazi yake kwa bidii, si kwa sababu tunataka faida. Lakini sababu ya pili tunafanya kazi ya Mungu, tunafanya kazi ya Mungu, tunawekeza hazina yetu kwa ajili ya uzima wa milele. Kule mbinguni ndiko tunakotarajia tutalipwa kama tusipozimia moyo, tukifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa ukamilifu, tusipozimia mioyo. Kwa hiyo vitu vya dunia vinavyotukatisha tamaa haviwezi kutusababisha sisi kuacha huduma, haviwezi kutusababisha sisi kuacha kazi ya Mungu. Hapana, kazi ya Mungu lazima tuifanye kwa nguvu zaidi. Lazima tuwe na nguvu ya kuendelea mbele. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie ndugu yangu, Yesu unatakiwa kumshika kwa uelevu zaidi. Yesu anatakiwa kumshika kwa nguvu. Na kazi ya Mungu usiiache kwa sababu yoyote ile. Hakukuita mtu, na usimfuate Yesu kwa sababu ya vitu, bali mfuate Yesu kwa sababu yeye ni Mwokozi wako aliyekuja kukuokoa. Mtii na kumsikiliza katika kila jambo lolote. Usiwe na maamuzi binafsi, usiwe na matakwa binafsi kwamba wewe unataka tufanye hivi, mimi nataka nifanye hivi na hivi. Ni kweli wakati mwingine unao maono ya kwako, lakini mbele ya Kristo, mbele ya sauti ya Kristo, maono yako yafe.
Uwe radhi mtazamo wako ufe kwa ajili ya Kristo. Yaani Yesu anapokuongoza uende hivi, hata kama wewe ulikuwa na wazo unalodhani kwamba ni jema zaidi la kwenda hivi na kwenda hivi, lakini uwe radhi sasa kuailisha yale ambayo ulionayo kwa ajili ya kuweza kulitendea kazi wazo la Mungu alilokupa. Ifanye kazi ya Mungu kwa uthabiti. Ukiacha wewe, wapo watu wanaendelea. Ukiacha wewe leo, kuna watu leo hii, wakati huu wewe unapoacha, kuna watu wameanza kazi ya Mungu. Na kuna watu tena wakati huu wewe unapotaka kuacha imani, kuna watu ambao Mungu anawavuta katika imani tena wengi. Kwa hiyo unapoacha mambo ya Mungu unajitia hasara wewe mwenyewe, wala hautii hasara yoyote mbele za Mungu.
Kesi na yaya onka marianda setena hey, onki na yeye soki marianda seila hey, imarie sinaya lenkuria sitineye oh, imwerienta yaya onki na yanteria oh, onki rianda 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 setina rianda seila hangana ya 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 Bailon konko riantala na.